Ametuwezesha mashabiki wa Lenguli, mashabiki ndakindaki wa Simba Sports pamoja na Yanga Africa pamoja na timu zingine. Nia na mazumuni katika kuchagiza kuelekea katika mechi yetu ya Jumapili tarehe 18. Mechi yetu ya Niger ni mechi moja tafu, mechi moja nzito, mechi moja kubwa sana. Na imani ushirikiano wetu wa Tanzania kwa ujumla, sisi wachezaji wa 12 ambao ndio mashabiki. Jumapili ni siku ya mtoko, nafikiri watu wote wanaelewa. Yaani mtoko, yani wewe mtoko wako wote tukutane pale Lupaso tukapate alama tatu. Piga huo alama tatu, sisi ndio kitu tunachokihitaji Watanzania. Kitu tulichokipata kwanza, tunachoshukuru safari hii kwa mara ya kwanza wamekuja wachezaji wa kutoka nchi mbalimbali ambao wote nao ni Watanzania. Kwa timu yenyewe ile limekuwa kama kachumbari, yani imetoka huko sijui pilipili oh mara nini, yani mchanganyiko wa wachezaji. Kwa hiyo na imani tutapata matokeo mazuri na alama tatu ndio muhimu. Yote kwa yote, bila mashabiki sisi kuwepo uwanjani kwa wingi itakuwa kama mbuzi kumpiga gitaa. Wale wachezaji wenyewe wanataka sisi tujazane pale uwanjani kwa wingi. Na imani nikiangalia kikosi chetu itakuwa kama ile slogan yangu moja ile ya safisha pendezesha Dar es Salaam. Dar es Salaam itang'aa, na imani kikosi chetu kitapiga pira sapeda. Safisha pendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo na imani Taifa Stars. Taifa Stars. Na imani sisi tukiwepo pale uwanjani tukichagiza na ndugu zangu wote walikuwepo hapa, kina Jimmy Kindoki, wakina Mwalimu, wakina Agi Mzalamu na wote, wakina Akili 5000 na wengine wote. Na imani piga ua. Na mama yetu sasa hivi anajali mpira na usamini mpira. Usije ukashangaa mechi mama akasema goli labda milioni kadhaa, ametulia anaangalia, anajua kabisa mechi ina umuhimu gani kwa sisi wa Tanzania. Zile ahadi alizotoa kwenye vilabu na imani hata kwenye hii na atatoa ahadi. Kwa vingilio ni rafiki. Mzunguko nimesikia itakuwa 3000, VIP B na VIP A na A na
Haikuwa rahisi kujaa nyie wote hapa kutusikiliza. Tumeamini kwamba mashabiki kweli tuna nguvu. Hata mnavyotupigia simu uko wapi tuje kufanya jambo, na sisi tunaitika hivi. Kwa hiyo tutazidi kuongeza juhudi ya uko wapi, na sisi tukaja tukakutana sehemu tukaendelea kufanya mambo yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wenu. Kama tulivyokutana hivi mnavyoona, ukimwangalia Jimmy Kindoki, White Mapesa, Akili 5000, Mwalimu Yanga, watu wote. Kwanza niseme kitu kimoja, mashabiki wa hawajui sisi tukikutana tunakuwa na dhamira gani. Sisi tukiwa nje ya timu yetu ni wamoja. Misibani tunakutana, sehemu zozote tunakutana. Lakini leo nimeona Jimmy Kindoki aliposti kitu, kuna mtu wa Simba nadhani alisema, huyo wa nini kuwa naye? Jamani, wakati bigi wa Simba Chalinze kapata ajali, mliona kundi la kina Jimmy Kindoki wamekodi na magari wameenda kumpa pole kule. Kwa hiyo ina maana sio hiyo tu, na vitu vingine vyote tunashirikiana. Nyie mliokuwa mfahamu ndio inafikia hatua mtu kaja uwanjani mnampiga, mnafanyaje? Hatujazoea hivyo. Umeona? Kwa hiyo tunashikamana, lipo jambo la kinchi, jambo la kitaifa, ni jinsi gani tunataka taifa letu liendelee. Na ukiangalia leo mpira wetu alhamdulillah umeendelea sana sana. Kama unaona Yanga, ukiangalia Simba na timu zingine zinazokuja tunaziombea nazo ziamke, kwa sababu Yanga na Simba sasa hivi wanavyotakiwa sasa wawakilishe nchi kwa ngazi ya klabu bingwa. Alafu Azam umeona Singida sasa hivi kashaongeza nguvu, wanaenda kwenye shirikisho, naamini na wao watafanya vizuri. Lakini sio kufanya vizuri tu kwenye kimataifa hivyo, lakini kuna mataifa ambayo ya hapa karibuni mengi tushayaacha. Sasa hivi Tanzania inaenda kushindana sasa, inaweka ushindani na Waarabu huko. Kwa hiyo hapa tunaona jinsi gani TFF kupitia rais wetu, rais wa TFF Wallace Karia na cabinet yake nzima, jinsi gani walivyoweka mpira, walivyoweka maendeleo ya mpira mbele, na jinsi gani wanaulea mpira mbele, mpaka unawaona viongozi wetu sasa wanaamua kuwasajili wachezaji wenye quality nzuri na kuweza kufanya kitu. Umeona? Lakini mama naye rais wa nchi akasema haiwezekani. Kaangalia kaona, au na mimi ndio niko sehemu ya mavumba, akasema haiwezekani, wacha nimsupport Karia. Haya mambo ni makubwa. Hatukuwahi kutarajia kuona rais wa nchi anafanya hamasa kubwa kama hii. Kiukweli tumpe hongera yake Mama Samia Suluhu. Lakini pia limetufaharisha sana mashabiki kuona mwenzetu Jimmy Kindoki alikuwepo, lakini na mzee wetu mzee Mpili. Rais ametambua umuhimu wa mashabiki kwa kuwa walikuwepo akawainua. Kwa hiyo tumeona rais jinsi gani Anavyoonani. Lakini tukija na wachezaji, baadhi ya wachezaji wetu wa Kitanzania wengine bado wapo usingizini, wanacheza mpira lakini bado hawajajua kwamba mpira una mafanikio gani. Lakini kuna wengine unaona wanahamasika na wanacheza mpira wa kweli. Leo hii unamuona Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa kidogo kuna kipindi anasinzia, lakini unamwangalia Ibrahim Bacca na Bakari Nondo wamemtoa Dickson Job pale katikati. Na Jobu akasema na mimi nifanyaje? Akaenda kumtoa Djuma Shabani kule pembeni. Ina maana unaona kwamba ushindani ule wachezaji wa kimataifa na wakwetu wanapambana ili wapate nafasi zao. Leo Mudathiri Yahaya amekuja, tunamuona anacheza vizuri. Sasa usipati picha pale unamweka Muzamiru Yasini na Mudathiri Yahaya, lakini kuna na Imidumau. Ina maana pale katikati patachimbika. Hii mbona burudani wa Tanzania?
Kweli.
Tusikae, mpige vita yule ambayo anaikashifu timu ya taifa. Huyu mzalendo gani? Mpige vita, jaribu tuwaelimishe. Timu ya taifa ndio timu yetu, kipende chako, usikipende cha mwingine. Huko nyuma hatukuweza kuwa hivi. Kwa hiyo sasa hivi tunapokwenda, unaona leo wachezaji wetu wengi wako nje ya nchi. Wako nje ya nchi wengi sasa hivi wameitwa damu mbichi. TFF na kocha wamekaa wameangalia Watanzania walioko nje, unaona wanaongezeka. Wanaongezeka kuja. Unamwangalia Novatus Dismas alikuja pale ni kiraka, tunamtambua kule anacheza fullback ya kushoto, lakini hapa unamuona anauaga namba 6. Juzi kati na Uganda akacheza sentafu. Ile mechi ya Uganda tumepoteza kwenye mpira matokeo matatu tu yanastahili. Tumekosea. Kama tuliweza kumfunga kwao, yeye pia hakuwa mjinga, naye kaja ametufunga kwetu. Kwa hiyo ina maana ilitokea kufungwa, unaweza kuwa bora sana alafu ukafungwa, lakini ile ndio ilikuwa inatupa njia ya sisi kufuzu. Lakini hatukuchelewa. Sisi na wale bado tuko sawa. Anakuja Niger hapa mwenye pointi 2, mechi itakuwa ngumu. Tujitokeze kwa nguvu ili tuwe na 7, tuone sasa kwenye 100% tuwe na 80 ya kufuzu. Tunajua Mwarabu anaenda kule wanacheza na Uganda, Uganda akipoteza anabaki na 4 zake, sisi tunachukua 7 zetu. Alafu tunaenda kumalizana na Algeria. Wakati huyo Algeria anakuwa kashafuzu kwa sababu hadi sasa hivi ameshafuzu. Kwa hiyo huwezi kujua, unaweza kwenda ukaona tunacheza kama bonanza, mambo yakaenda. Kwa hiyo wewe Mtanzania, hii ndio fainali, acha kukaa nyumbani. Hii ndio fainali, acha kukaa nyumbani. Njoo uwanjani, fanya uzalendo ili kama wewe ni Mtanzania kweli, dua yako ya aina yoyote ile inaruhusiwa, ilhali Tanzania tuibuke na ushindi na si kingine.
Vizuri. Lengo letu kubwa ni kusapoti national team, lakini hii yote ni kutokana na azma ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nadhani mnakumbuka siku chache zilizopita alieleza wazi kuhusiana na Watanzania kuwa wazalendo, kuungana kwenye masuala ya msingi, na kama ni utani basi tuufanye kwenye vilabu vyetu tunapokuwa ndani. Inapokuja kwenye masuala ya msingi lazima tuungane kama Watanzania. Sasa katika kutekeleza hilo, na uzuri kwamba sisi tumekuwa wahamasishaji kwa muda mrefu kwenye vilabu vyetu kwa nyakati tofauti tofauti, na sasa hivi ndugu zangu, kazi ya hamasa zamani ilikuwa inaonekana kama ni kazi tu, lakini sasa hivi imeonekana kama imeanza kutambuliwa na mamlaka hizo kubwa. Leo Mheshimiwa Rais amenitambua mimi, kesho atamtambua Agnes, atamtambua mwingine na mwingine. Manake ni kwamba inaanza kuwa rasmi. Sasa kama inaanza kuwa rasmi, sisi ndio tunapaswa kuchonga barabara, wapi tunapaswa kuelekea kama taifa. Kwa hiyo kwa kulizingatia hilo sasa tukasema basi kwenye hili tuanze na national team, kwa sababu kwa uzoefu tu mdogo sisi wakati tunaenda kule Algeria tuliona namna ambavyo mashabiki walivyoamua mechi ile iweje. Nadhani nyinyi mliotazama kwenye TV mliona. Kuna wakati mashabiki waliamua mechi isimame na kweli ilisimama. Kuna wakati waliamua sasa hii penalti huyu anayepiga akose, ingawa tu kutokana na ubora wa mchezaji na nini ndio ikatokea amepata, lakini kwa kivumbi kilichotokea pale kwa mchezaji wa kawaida unaweza ukakosa ile penalti. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo sisi tumejifunza kama mashabiki, kuna kila sababu ya kuungana na kuisaidia national team iweze kufika mbali. Kama kwenye ngazi ya vilabu tunapambana, vilabu vyetu vinafika mbali, kwa nini tusisaidie national team? Na sisi ndio hao hawa kila siku. Au unaogopa ndugu zangu? Kwa hiyo sasa kama ndio hivyo inawezekana. Tunachohitaji sisi shirikisho la mpira wa miguu watu sapoti, kwa sababu tumeona kule pia wenzetu wanasapotiwa kwenye mazingira yoyote yale.
Huku kuna baadhi ya vitu vimekatazwa, lakini tuangalie vile vitu ambavyo sisi vinaweza vikaturahisishia kufanya kazi zetu ili tuweze kuisaidia national team, kwa sababu lengo ni kupata matokeo. Of course unaweza ikatokea umepigwa fine, lakini kama umefuzu kwenda AFCON, ukipima fine na AFCON bora nini? Unaona bora AFCON. Umeona? Wenzetu kule walipima wakaona fine na kuchukua ubingwa bora nini? Wakawa wakafanya hicho kwa wanakifanya, lengo usiharibu tu amani ya nchi, usivunje sheria. Kwa hiyo na sisi tunaomba tupewe hiyo nafasi tuisaidie. Sasa kwa kuanza sisi tunakusanyika kwa pamoja, tunawaita mashabiki wenzetu ambao wako nyuma yetu. Kila mmoja hapa ana watu ambao wanamfuatilia. Tuungane kwa pamoja twende tukaisaidie national team. Tunaenda kufuzu ndugu zangu. Kwa sababu hata ukiangalia timu yetu, mimi nimeiangalia kikosi jinsi ambavyo kime wachezaji walioitwa. Nenda kaangalia kuanzia nafasi ya pale katikati kwenda juu, unaona si nchi za mbalimbali huko. Sasa hivi sio national team, si mtu anatoka Tandaimbwa, kuna wengine wanatoka mbali zaidi. Kwa maana yake tuna wachezaji wenye uzoefu wa ligi mbalimbali duniani, kwa hiyo wanaweza kutusaidia. Kwa hiyo sasa twendeni tukavunje huu uteja, twendeni tukatafute nafasi ya kufuzu AFCON. Na tukifuzu mwendo wetu utakuwa ni huu, kuhakikisha kwamba sasa tunaliendea jambo, ikiwezekana tufike mbali zaidi. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo machache. Tamkaribisha mwenzangu naye aweze kwa ajili kuanikiza lolote ile alilokuwa nalo. Karibu pasi milioni. Mimi nikupishe hapa sasa.
Haina neno.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.